P Diddy Combs, msanii na mfanyabiashara aliyehudhuria mahakamani kwa mara ya kwanza siku ya Alhamisi, siku ya jana, baada ya kukamatwa kwa mashtaka ya kula njama ya uhalifu, usafirishaji wa wanawake kwa ajili ya ukahaba na kuhusika katika biashara haramu. Akiwa na umri wa miaka 54, P Diddy aliungwa mkono na mama yake Janice Combs mwenye umri wa miaka 84 na watoto wake 6. Wote siku jana walihudhuria mahakamani. Sasa Janice, ambaye of course ni mamake na P Diddy, ambaye aliwahi kukosoa hatua za kisheria dhidi ya mwanaye na kusema kwamba ni unyongaji wa hadharani, alikumbana na makelele alipokuwa akiingia mahakamani siku ya jana. Watu walihudhuria walitoa wito kwa mabinti zake P Diddy, Janice pamoja na D'Lila kusimama pamoja. Mawakili wa P Diddy wamewasilisha rufaa tatu ya kutaka kuachiliwa kwa dhamana, wakisema kwamba hakuna ushahidi wa kutosha wa kumweka P Diddy rumande. Hata hivyo, waendesha mashtaka wameeleza wasiwasi wao kwamba Diddy anaweza kuwatisha mashahidi na kuharibu ushahidi endapo akiachiliwa huru. Lakini pia walidai kuwa ni hofu ya kutoroka kutokana na utajiri wake na muda wowote anaweza kupanda ndege binafsi na kutokomea pasipojulikana. So imekuwa ni ngumu kwa P Diddy aka Puff Daddy kupata dhamana kutokana na huo utajiri wake. P Diddy anakabiliwa na kifungo cha angalau miaka 15 jela endapo atapatikana na hatia. So kesi hii ikitamatika na ikajulikana pengine P Diddy ni muhusika, he's a victim kwa haya mashtaka ambayo amekuwa akikabiliwa nayo. So atatakiwa kukaa miaka 15 jela. So you can just calculate, sasa hivi yuko na miaka 54, ukiplus miaka 15, so atatoka huku akiwa kama na miaka 70 na kitu hivi, which it's really a lot. So una comment gani kuhusiana na hii issue ya Puff Daddy aka P Diddy? Tuambie hapo sehemu ya comments, ladies and gentlemen. Mimi naitwa Zakwisha de la Cruz na hii ni B Plus Trending.